Taarifa kutoka Islamabad zinaonyesha kwamba Wizara ya Usalama ya Pakistan imezindua wapelelezi ambao wanatarajiwa kufika humu nchini wakati wowote kutoka sasa ili kutegua kitendawili cha mauaji ya Arshad Sharif, mwanahabari mtajika wa Pakistan aliyeuawa humu nchini siku chache zilizopita.
Walioorodheshwa kufanya uchunguzi huo ni pamoja na Arthur Wahid ambaye ni mkuu wa uchunguzi wa jinai katika taifa hilo, Omar Shahid ambaye ndiye naibu wa idara ya ujasusi huko Pakistan, Luteni Kanal Saad Ahmed ambaye ni afisa wa ujasusi vilevile ameorodheshwa. Sharif aliwasili nchini Kenya kwa kutumia visa ya wageni na alikuwa ameondoka Dubai Oktoba tarehe 10, siku 13 tu kabla ya kuuawa kwake. Polisi wanadai kumpiga risasi kimakosa mwanahabari huyo, ila taarifa yao imezidi kuonyesha uwezekano kuwa Sharif alipigwa risasi na watu ambao huenda hawakuwa maafisa wa polisi. Madai ya kuwa polisi walikuwa wakimtafuta kwa nia ya kumwokoa mtoto aliyetekwa nyara yamezidi kutiliwa shaka baada ya matokeo ya kuwa gari alimodhaniwa kuwa mtoto huyo lilimiminiwa risasi zaidi ya 10. Kuna wale wanaosema majibu ya mauaji hayo yapo Pakistan na wala sio Kenya.
And he was very much aware that he is going to that area, which is very dangerous, and people can react to these kind of stories. And finally, when he got some information that now his life is threatened over here in Pakistan, then he decided to move to abroad.
Kufikia jana, idara ya polisi ilisema ilichanganyikiwa na kudhani kuwa gari hili aina Land Cruiser ndimo alimokuwa mtoto na mateka wake. Kadhalika, ripoti za maafisa wa kitengo cha GSU eneo la Magadi zimekinzana, kwani wanasema walifyatuliwa risasi kutoka kwenye gari hilo kabla ya wao kufyatua risasi. Taarifa hizi za polisi zikionyesha kukinzana pakubwa na ukweli wa taswira. Haijajulikana vyema kitengo cha GSU kilihusika vipi katika operesheni ambayo ilikuwa ikitekelezwa na polisi wa kawaida bila taarifa kwa mkuu wa kitengo hicho cha GSU. Brian Obuya, NTV.